Andukustakaresa mwala lauli ya kina mama na ya kina baba mlimola sana banike na bagosha ya mayo na ya baba Shimboni shafo kamwene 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 mwaniri wenga habari za kunyumba taspota mwaguma mabonaki limola sana banike na bagosha tuli hoi sana, tuli hoi sana. To the Walking Bridge. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Langu jina ni Said Ramadhani. Karibu sana ndani ya The Walking Bridge katika episode ya 14 ya Uchaguzi Unleashed. Nimeanza na salamu hizi kama alivyokuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa kama vile anajua kabila zote za hapa nchini Tanzania, na mtaniwia razi katika salamu zote hizo ambazo nilikuwa nazitoa, ni lazima uwe umevua kofia kwanza hivi, sawa sawa bwana, alafu unapromosha hizo salamu like nimewasahau ndugu zangu wa Masai, Yero Subai Sedainale au na ndugu zetu wa Hehe hawa Kamwene, na nimezunguka pia kule Songea kule nimekutana na Wangoni wanasema Monili kama vile wanaongea Kiingereza hivi lakini ndugu zetu wasomi sana wa haya Wahehe Shimboni Shofo najaribu jaribu, lakini asante sana kwa kutazama The Walking Bridge. Karibu sana ndani ya Uchaguzi Unleashed, na kama tunavyoona kwamba ni katika kipindi ambacho uchaguzi umepamba moto hapa Tanzania, wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge na udiwani wanaendelea kupatikana, na tunaona shift mbalimbali. Bwana Luhaga Mpina amehamia pale ACT Wazalendo kwenda kunyang'anya na nafasi ya urais. Atatoboa au itakuwaje? Sasa mtazamaji wa The Walking Bridge, karibu sana. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Said Ramadhan na hii ni The Walking Bridge. Katika kuendelea kufafanua masuala mbalimbali, kuyaweka wazi mambo mbalimbali unavyoendelea kujifunza kuhusu siasa hapa Tanzania, na hususan katika jambo hili la msingi ambalo liko mbele yetu, jambo la uchaguzi, nikaona niweze kuja na mada hii ya leo, mada nyeti sana. Asante sana kwa kuungana nami. I'm so happy, very happy. Sasa nichukue nondo sasa. Episodi hii ya 14 ni kwa ajili ya watu mbalimbali, hususani wagombea ambao tayari kupitia vyama vyao wameteuliwa kugombea katika nafasi ya udiwani, ubunge, lakini pia urais, kwa sababu nitaenda kudadavua masuala ambayo yanaweza kukusaidia wewe kama mgombea kuweza kupita katika nafasi ya uchaguzi. Sijua kama umevutiwa sana na kofia, lakini kwa kweli nimependa sana ile pose na lina neno R hapa likimaanisha Ramadan. Sasa baada ya mambo yote kupita, vyama vyote kufanya kila kitu ambacho kinafanya, inakuja hatua muhimu sana ya mtu ambaye anagombea katika nafasi yoyote ile kufanya kampeni. Na katika kampeni ndio kipindi muhimu sana kwa yule ambaye alikuwa anadhaurika, underestimated, underrated, kuweza kushine, kuweza kuonekana, lakini pia kuweza kupata sapoti ya watu. Sasa kwa wewe ambaye unatazama hii leo, ikiwa wewe ni mgombea, mwananchi wa kawaida ambaye ungependa kujifunza kuhusu masuala ya siasa, kuhusu michakato ya siasa jinsi inavyokwenda, lakini mwananchi ambaye unataka kuelewa kuhusu tabia za wanasiasa wakati huu wa uchaguzi na hususan katika kipindi cha kampeni, na wewe ambaye unataka kupata elimu endelevu iweze kujaa katika bongo yako wakati wote, uweze kutambua kuhusu uchaguzi, si leo si kesho, inawezekana wewe ndio unaweza kuwa mgombea katika nafasi yoyote ile. Who knows tomorrow? Only God knows. Who knows the limit you can do? Mungu pekee ndiye anayejua kwamba leo hii ni nani, kesho atakuwa nani. Dr. Magala anasema asiyefaa kafaa. Na leo ninakuja na mbinu sita au njia sita ambazo zinaweza kukusaidia wewe au kukuongoza wewe mgombea katika kipindi chako cha kampeni katika nafasi yoyote ile.
hususan katika nafasi ya urais, ubunge na udiwani. Hizi mbinu sita zinafanya kazi zaidi katika nafasi zile kubwa. Lakini katika nafasi hizi kubwa mbinu hizi zinaweza zikatumika na mtu yoyote ule kivyovyote vile anapotaka madaraka, hususan madaraka ambayo yanatokana na watu. Na mbinu ya kwanza ambayo nimeipata katika kusoma kwangu ni mbinu ambayo imetumika na wanasiasa wengi, na mbinu hii iliaminika hata na baba wa taifa. Mbinu ya kwanza ni kufanya kampeni kwa kutumia njia za barabara, kwa maana ya kutumia njia ya barabara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu ya kufanyia kampeni hii, yani unakwenda sehemu nyingine. Kwa maana ya kwamba kwa mfano mwaka 2015 hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa anatoka Hanang kuelekea Karatu, alisimama katika vituo 26 akisalimiana na wananchi ambao walikuwa wamefika kumlaki katika kampeni hizi zile. Na mwaka 1985 wakati ule namaanisha mwaka 1995 wakati ule Mheshimiwa Benjamin Mkapa alipokuwa akigombea nafasi ya urais, kuna wakati walitaka kutumia helikopta kufanya kampeni. Habari hizo zikamfikia Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akawapigia simu akawaambia hivi, hata kama amri ya kutumia helikopta imetoka kwa Mungu, mwambieni malaika kwamba tumekataa. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani kwamba hata Mwalimu Nyerere alikuwa anaamini kufanya kampeni kwa kutumia njia za barabara, kwa sababu ukiwa unafanya kampeni kwa kutumia njia za barabara ni kwamba utapata nafasi ya kukutana na wananchi moja kwa moja. Mimi binafsi naipenda njia hii kwa sababu utapata nafasi ya pia kuweza kujua hali iliyopo, hali halisi iliyopo katika vijiji mbalimbali vya nchi ya Tanzania. Katika nchi za wenzetu zilizoendelea zaidi, wenyewe hupendelea kutumia helikopta kwa sababu labda wakati mwingine kuna kwa foleni katika barabara mbalimbali, msongamano mkubwa wa watu, hivyo mtu anatakiwa kutumia helikopta akashuke katika eneo husika. Lakini kutokana na mtangano wa nchi yetu ya Tanzania, watu wako katika maeneo ambayo huwezi hata kufika, na watu hao ndio wapiga kura. Sasa unafanyaje ili kuweza kuwafikia? Inabidi utumie njia ya barabara. Mi katika siasa nasemaga hata watu 100 wanatosha kukupa ushindi, kwa sababu watu 100 unapokutana nao wanatoka na kwenda kusambaza habari kwa watu wengi zaidi. Kwa njia ya kutumia barabara ni moja mbinu thabiti sana katika kufanya kampeni, na itakusaidia kuweza kuwafikia watu moja kwa moja, lakini pia itaonyesha namna ambavyo unawaheshimu watu hawa, na pia utaona hali jinsi ilivyo. Wakati mwingine inaweza kukusaidia pia kuvumbua changamoto ambazo watu wengine ambao wanapita kwa helikopta hawazijui, na unapovumbua changamoto mpya inakufanya upate connection wewe na wananchi wako wale ambao unaenda kuwaomba kura, kwa kuonyesha kwamba hakika unazijua changamoto za watu ambao unawaomba kura. Mbinu ya pili nilikuwa naitafakari. Mbinu ya pili ni je? Mbinu ya pili ni kuchelewa au kuwahi. Nilikuwa natafakari namna jinsi ya kuiweka hii mbinu, yaani uchelewe au uwahi katika kituo cha kwenda kupigia cha kufanyia kampeni. Hii mbinu mimi napendekeza zaidi mtu akichelewa. Naona kuchelewa zaidi, umwache mpinzani wako kwanza atangulie afanye kampeni zake, alafu wewe ndio ufuatie. Sasa kama ikitokea wote mnachengana sijui itakuwaje. Kwa nini hii mbinu naona ni thabiti sana? Kwa sababu nachukulia mfano kampeni zilizofanyika kule Bukoba, ambapo mwaka 2015 ambapo hayati Magufuli alikuta tayari Chadema amekwisha kupita pale, na walivyokuwa wamepita wakasema kwamba Bukoba kulikuwa na maendeleo ya chini sana. So hoja hiyo ambayo ilikuwa imesema kwamba kulikuwa na maendeleo ya chini na kwamba CCM haijafanya kitu ilikuja ku be counter attacked na Dr. Magufuli katika namna ambayo watu walishangilia na watu walikubaliana naye, akisema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Magufuli aliwauliza wananchi kwamba wamesema kwamba CCM haijafanya kitu chochote kile, lakini wao wakati wanakuja kufanya kampeni hapa wameshuka kwa ndege. Je, Ni nani kajenga uwanja huo wa kimataifa tena wa ndege? So akatoa hoja kuhusu masuala mbalimbali ambao wapinzani walikuwa wamezungumzia pale kabla ya kuanza kutoa hoja ambazo zilikuwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inakusaidia kwenda kuclear mabonde. Yawezekana mpinzani wako akawa ameenda kuzungumza, yani ametia mbovu nyingi sana pale. Kwa hiyo ukifika pale ukitoa maelekezo yako, yeye hana tena nafasi ya kuja kuzungumza na wananchi. Wananchi wanaweza kukuelewa wewe zaidi. Sasa uchelewe au uwahi. Ukiwahi pia unaweza kwenda kujenga mizizi. Sawa. Kwa kweli katika hii mbinu ya pili bwana iko controversial sana. Yaani unakuwa je, uwahi au uchelewe? Sasa nasema katika kuwahi ni nini? Katika kuwahi hakikisha kwamba unaenda kupata connection halisi na wananchi wako. Yaani ujenge mizizi ambayo mpinzani wako atakayekuja hawezi kuing'oa. Hapo ndo utakuwa na uhakika wa kuwin. Lakini pia ukiwahi sana mpinzani wako akaja, anaweza pia akaja pia naye akatumia kile ambacho nimetumia katika upande wa kwanza wa kusema kwamba uchelewe. Akaja pale akaclear kile kitu ambacho utakuwa umekisema. Lakini kama utakuwa kweli umekita mizizi, ambapo katika mbinu ya sita nitakwenda kuzungumzia jambo la msingi sana, hususan pale unapoendesha kampeni. Na mbinu nyingine inaitwa, mbinu ya tatu inaitwa ethos. Hii mbinu ya ethos nilijifunza nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam katika somo linaitwa Ethics of Leadership and Management. Ili somo nakumbuka tulisoma watu watano katika kozi yetu ya Political Science and Public Administration. Wanafunzi wenzangu wengi ambao tumesoma nao PSPA hawajui, labda kama walisoma katika mambo yao ya ziada, lakini nilipata fursa na wanafunzi wenzangu kama sita kama sio watano, tulienda kuisoma kozi inaitwa Ethics of Leadership and Management na tukakutana na kitu kinaitwa ethos. Sasa ethos ni mbinu ya kutumia watu wanaoheshimika. Umeelewa? Unajua watu wanaoheshimika na kuaminiwa wanapozungumza watu huwasikiliza sana. Sasa ukiwa kama mgombea wa nafasi ya urais au ubunge au diwani, ukiwatumia watu ambao wanaheshimika katika eneo husika, inaweza kukusaidia wewe kupata ushawishi mkubwa kutoka kwa wananchi, au wananchi wanaweza kukupa kura katika mantiki kama hiyo, na mwisho wa siku unaweza kushinda. Mbinu hii inatumika na CCM kwa muda mrefu sana, hata Chadema, hata vyama mbalimbali vimekuwa vikitumia mbinu hii. Hata katika uchaguzi uliofanyika Marekani mwaka 2024 tuliona namna ambavyo Kamala Harris alivyoshirikiana na Barack Obama, lakini pia tuliona jinsi ambavyo Trump alishirikiana na Elon Musk katika kampeni zake pale Marekani na pia kuleta ushawishi mkubwa sana. Kwa Tanzania tunaona mwaka 2015 jinsi ambavyo Benjamin Mkapa alivyoenda kumpigia debe Bwana Magufuli, na kuna kitu ambacho nilicheka sana mwaka ule 2015 ni baada ya kuangalia video kadhaa, nimemwona Mkapa alikuwa akizungumza pale Jangwani wakati wa kampeni zile, na alipokuwa akizungumza pale Jangwani akasema kwamba CCM ndio chama cha ukombozi wa nchi ya Tanzania, ambacho chama hiki kimezaliwa kutoka katika vyama viwili, Afro Shirazi Party ya Zanzibar na Tanganyika National Union, yani TANU ya Tanzania bara, na kuunda chama kimoja ambacho kinaitwa CCM, ambapo CCM sasa ndio mtoto wa chama cha ukombozi. Akasema kwamba kuna vyama hapa vinajifanya vinajiita kwamba vyenyewe vinataka kuleta ukombozi kwa Watanzania, wakati Tanzania hii ishakombolewa. Akasema vyama hivi ni wapumbavu. Akasema kwamba ni wapumbavu kwa sababu nchi ya Tanzania tayari ishakombolewa na juhudi ambazo zinafanywa na chama cha CCM ni kuwakomboa zaidi wa Tanzania dhidi ya maadui wa maendeleo ambao ni ujinga, umaskini, maradhi, rushwa, pamoja na nini, nimewasahau maadui watatu wa nchi ni nini? Ujinga, umaskini, maradhi na rushwa. Ujinga, umaskini, maradhi na rushwa. Huyu adui wa nne alikuja baadaye, lakini hawa maadui watatu ndio maadui ambao tunatakiwa kufanya mapinduzi kwayo, na chama cha CCM kinaendelea kuleta ukombozi juu ya maadui hawa watatu. Kwa hiyo hakuna chama cha ukombozi zaidi ya chama cha CCM.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuja akajifanya kwamba yeye ndiye mkombozi mpya wa Tanzania, kwa sababu tayari Tanzania imekwisha kukombolewa na CCM big time. Na hayo yalikuwa maneno ya Mkapa. Tunaona kuna chama cha ukombozi wa umma Chauma hivi sasa bado kuna nafikiri vyama vyote ambavyo vinataka kuleta ukombozi hapa nchini na vyenyewe vinaangalia katika maadui namna gani vitaleta ukombozi katika maadui hawa, chama cha CCM kikiwemo na vyama vingine kadhalika. So hiyo ni moja ya issue ambayo ime nani. So kutumia watu mashuhuri ni inaitwa ethos, ni moja ya mbinu ambayo unaweza kuitumia katika uchaguzi au katika kampeni zako, na kama nilivyosema ni mbinu ambayo inatumika. Hata Mwalimu Nyerere amewahi kumpigia chapuo wana Mkapa mwaka 1995, alimpigia pale Mnazi Mmoja na kusema kwamba Mkapa alikuwa one of the great man to lead Tanzania. Na kwa upande wa nimeeleza kupitia nchi zingine mbalimbali wamekuwa wakifanya hivyo. Hata Kenya kuna kitu kinaitwa endorsement. Mtu ambaye amemaliza madaraka na alikuwa yuko vizuri, let's say kama Magufuli sasa angekuwa amemaliza madaraka yake mwaka huu 2025 na sasa Mama Samia ndo anagombea, ingekuwa rahisi sana kuweza kumfanyia endorsement Mama Samia na kumsaidia kampeni zake kuwa rahisi labda wakati mwingine. Hata Dr. Kikwete ameendelea kuwa anafanya endorsement kama hiyo na anategemea mwaka huu pia naye atapita, kitu ambacho mzee Makamba huwa anaita kupiga debe. Yeye baada ya kusema kwamba anaenda kufanya kampeni anasema nilienda kumpigia debe. So hivyo ndivyo inavyokuwa. Watu maarufu, watu wanaoheshimika katika jamii, unaweza kuwatumia hao kukufanyia kampeni. So unajua kwamba ukiwa unagombea afu mtu akaongea kauli moja tu kwamba jamani namhitaji yule. Let's say unagombea ubunge, alafu rais akaja kufanya kampeni afu akasema nileteeni mtu huyu. Unaona kwamba ni kauli ambayo inaenda moja kwa moja katika masikio ya watu kama amri, na wale watu wanaweza kufanya kile kitu ambacho huyu mtu anayemwamini sana amewaambia. Na mbinu nyingine ya nne ni kujishusha na kujionyesha dhaifu. Hii ni mbinu ambayo nasemaga ni mbinu ya watu waliofilisika kisiasa. Hii mbinu ni kujifanya kama vile wewe ni lofa lofa. Wengine wanasema mimi mtoto wa mkulima, mimi mtoto wa mvuvi kabisa, mimi mtoto wa maskini, ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, nichagueni nikauwakilishe na nini na nini. Mimi nasemaga hii ni mbinu ya watu waliofilisika kisiasa. Kwa sababu gani? Hakuna majivuno katika umaskini, hakuna majivuno katika kutokea katika hali duni. Mimi wana kwa kweli siridhiki sana eti nikae najivunia sana mimi mtoto wa maskini. Kweli familia yangu ni duni, lakini siwezi kujivunia duni hata siku moja. Hata wewe pia unanitazama, usikae hata siku moja ukakaa unajivunia uduni. Unajua kujivunia uduni ni kujiendelea kujipa uduni. Mkapa huwa anasema kwa Mkapa aliwahi kusema kwamba hauwezi kumaliza matatizo kwa kuwa hodari wa kuyazungumza matatizo. We maskini, mtoto wa mkulima, ehe. Wati sasa? Nini sasa? Lakini hii ni mbinu, kwa mfano kama vile watu ambao wanakuwa wameumizwa kisiasa, wanaweza kuitumia mbinu hii kueleza namna ambavyo wameumizwa kisiasa, hususan katika nchi zetu za Kiafrika au Tanzania. Wale ambao wanakuwa wameumizwa kisiasa wanaweza kusema jamani, angalia mimi nimeonewa 1 2 3 4 kama na nini ni, kwa hiyo nipeni nafasi niende kwenda kubadilisha na mambo kadha wa kadha. So ni moja ya mbinu ambayo inafahamika kama pathos. So hii ni moja ya mbinu ambayo unaweza kuitumia kuweza kushinda. Yuko mwanafalsafa mmoja alisema, when you humble yourself to the poor they can give you everything. So unaenda kufanya kampeni alafu unakuwa na mabega juu. Jishushe sana. Watu walio chini, watu wasiokuwa na nguvu, wakimwona mtu mwenye nguvu anajishusha, wanajenga imani naye na wanaweza kumpa kile anachokihitaji. Lakini sipendelei sana uende pale uanze kusema mimi mtoto wa mkulima kalikwenda kakarudi. I don't suggest that. Mbinu ya tano Hii mbinu ya tano ndo mbinu moja ya mbinu, yani naweza kusema mimi kwangu mimi katika mbinu zote sita ambazo nimekuandalia leo, hii ndiyo mbinu bora na hii ndiyo mbinu ambayo inaweza kutupatia kiongozi bora. Mbinu hii inaitwa kuelezea masuala zaidi wakati wa kampeni kuliko skendo au propaganda, na hii mbinu inaitwa Lagos. Kwa maana nyingine naweza kusema mbinu ya logic. Hayati baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere alikuwa fundi sana wa logic. Mkapa pia alikuwa fundi sana wa logic. Kikwete halikadhalika, Magufuli halikadhalika. Ukifuatilia kampeni zake nchi nzima alikuwa akipita anazungumzia maswala. Na kwa mwaka huu 2025 tutazame mbinu ambayo ataitumia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi na wagombea wengine, kwa sababu nazungumza kwa sababu wagombea wengine tunawajua mbinu zao mara nyingi. Wao wakishaenda katika majukwaa mara nyingi hawazungumzii masuala, wao wanazungumzia CCM, wao wanawazungumzia wagombea wa CCM, wanaacha kuzungumzia masuala kwa sababu Chama cha Mapinduzi kishajikita kitambo kuzungumzia masuala. Lakini unapozungumzia masuala, haijalishi mwenzako kazungumzia masuala kiasi gani, wewe unaweza kuja na masuala ukaja na mbinu yako mpya. Tunapozungumzia masuala ndo tunapopima sasa ubunifu wa kiongozi katika kutatua majambo ya nchi au kutatua matatizo yaliyo katika nchi. Nao hata Mwalimu Nyerere katika masuala mbalimbali aliyokuwa akiwashawishi watu aliwahi kusema kwamba katika kitabu chake cha Tujisahihishe, aliwahi kusema kwamba ukimuona mwana CCM anamzungumzia mtu, yani mtu katoa hoja, afu badala ya kuzungumzia hoja unaanza kumzungumzia mtu kwamba yule naye kichwa chake kikubwa, yule naye shati yake mbaya, yule naye mara sijui baba yake kafanya hiki, yule naye sijui yani mambo ambayo yasokuwa hayaendani na hoja ambazo zimetolewa. That's one of the weakness ya mgombea. Yaani mwenzako akazungumzia maswala, wewe badala ya kuja kuzungumzia maswala unaanza kuzungumzia scandals, propaganda. Nafikiri hiyo si njia sahihi katika kufanya meaningful campaign au mbinu sahihi ya kuwashawishi watu wakuchague kwa dhati, kwa sababu ukisha wagombea wote mkiwa na mbinu hii, wananchi wanakosa chaguo, wanaamua tu kumpa yoyote yule ambaye wanadhani propaganda zake zilivutia sana, kitu ambacho hakifai katika kupata viongozi. So wewe ni kiongozi wa aina gani na unataka kufanya nini, na unachotaka kukifanya unakipresent vipi kwa watu wako? This is strategy number 5 called logic. Wananchi mwe mnaelewa ninapozungumzia masuala haya kwa sababu wewe unanielewa unapozungumzia swala hili kwa sababu sisi kama wananchi ndio tunao face hawa watu. So tuwapime katika vile wanavyoongea ili kumpima mtu kama kweli huyu ni kiongozi. Je, anazungumzia masuala au anakuja kupiga piga porojo kuzungumzia watu badala majambo ambayo yapo katika jamii yetu? That's very important. Now mbinu ya sita sasa, hii mbinu ya sita, ngoja tu nivue sasa na kofia kwa sababu naelekea mwisho sasa. Hii mbinu ya sita ni kutumia lugha ya Kiswahili. Natambua kwamba nchi yetu ya Tanzania tunatumia lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiswahili ndio lugha ambayo inatuunganisha sisi na matabaka yote, lugha zote, dini zote, tunaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Sasa inawezekana wewe ni mgombea pahala fulani, unaenda kupiga kampeni, ni msomi, unaanza kutumia Kiingereza zaidi. Watu wengine wanadhani kutumia Kiingereza sana ndo unaonekana msomi. Hata hii Mwalimu Nyerere naye aliwahi kuizungumzia hii. Mtu akizungumzia jambo la kipumbavu kwa Kiingereza anaonekana Kazungumza jambo la maana, kumbe upuuzi mtupu. So ili kuweza kushika mioyo ya Watanzania ni vyema kama mgombea katika nafasi ya urais, ubunge na udiwani kutumia lugha ya Kiswahili ili watu waweze kukuelewa. Na kuna baadhi ya jamii unaweza kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa mfano kama unafanya kampeni zako jijini Dar es Salaam ukitumia Kiingereza, kuna watu wengi ambao kutoka matabaka tofauti tofauti, unaweza kusema kuna jamii kubwa ya watu wasomi au watu ambao wanajifunza lugha kutokana na mazingira ambayo yapo Dar es Salaam. Lakini pia kwa mfano kama umeenda Bukoba, katika jamii ya wenzetu ambao wanapeleka sana watoto wao English International Schools, umeenda Arusha kule, ukitumia kidogo, ukichanganya changanya na Kiingereza watu wanaweza kukuelewa. Lakini sasa kama umeenda Rukwa, my friend, au umeenda Dodoma, sisemi kwamba Dodoma hakuna wasomi sana, lakini kwa mfano mazingira kama Dodoma vijijini kule, unafika kule tena unaanza kuongea Kiingereza tena unakuwa haueleweki, my friend. Zungumza lugha ya Kiswahili. Wanasema kwamba mtu ukizungumza lugha wanaozungumza watu unaowapashu, unawagusa katika mioyo yao. Kwa zungumza lugha ya watu wako, na kama watu wako wanazungumza kilugha zaidi, zungumza kilugha. Tuliona hii hata Rais Magufuli alipoenda Mwanza, kuna wakati katika masuala fulani alikuwa akizungumza Kisukuma kabisa. Hata Luhaga Mpina kuna masuala mengine alikuwa akizungumza katika jimbo. Wakati mwingine ukitaka kuambia watu waweze kulishika neno, unawaambia kwa lugha yako. Mfano huko unatafuta kula nani Sumbawanga pale Wafipa wale, huko katika kibaba, huko katika kijiji cha Chala kule, au huko wapi huko na Manyele, au huko Ntendo, Bwanga na yantu yanene, jamani, ngomileni kura tuleta maendeleo. Huko kwa Wasukuma, sijui mnahitaji, mimi najuaga kupiga ni kutula. Sasa sijui mnasema kutula kura. What do you say, Sukuma? Please drop your comment. Mnasema Wasukuma mnasemaje kupiga kura? But in English of course you can say vote for me. Kwa Kiswahili nipigieni kura na nitafanya 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Mimi mwenyewe nakulidi vibaya. Na shit. Mimi mwenyewe nakuongoza vibaya, naendelea kuongea Kiingereza na nini, lakini natamani kuona kwamba ukifanya kampeni zako kistaarabu na kienda katika ushindi. Na niseme kwamba wakati huu wa kampeni, wakati huu wa uchaguzi ni wakati ambao Watanzania huja pamoja kuliko vile tunavyofikiri. Na katika wakati ambao Watanzania tunakuja pamoja, ndipo watu wabaya huja na fikra mbaya za kuleta utangamano katika nchi. So nitoe rai yangu kama mdau mkubwa, mimi mmoja wa mdau wakubwa sana katika nchi hii, kwamba of course wanasema tena yule anayejigamba na kujisema, nyie mtasema, je, mimi ni mdau mkubwa au ni mdau mdogo? But mimi nafanya, nyie sasa mtaamua. Lakini nasema kwamba katika wakati huu wa uchaguzi ndio wakati ambao mara nyingi sisi kama Watanzania tunakuja pamoja, lakini ndio wakati ambao watu wenye nia ovu huleta utangamano. Sisi kama Watanzania tusikubali katika kipindi cha kampeni kuletewa utangamano, kwa sababu baada ya uchaguzi kila kitu ambacho wale walichokuwa wakikisema katika wakati wa kampeni, walikisema katika kuomba kwao kura, inabidi tuwe pamoja ili kuhakikisha kwamba kile walichokisema kinatimia. Kama tunawajibisha, lazima tuwe pamoja kivyovyote vile, tusikubali watakao tuletea utangamano. Siasa, utofauti wa vyama vya siasa, utofauti wa kimawazo, lakini utofauti wa majukwaani, labda mmetokea mmetukanana na nini, isiwe chanzo cha kutuletea au chanzo cha kuleta vurugu miongoni mwa jamii yetu. Tuendelee kubaki wamoja, tuendelee kushikamana, tuwe wastahimilivu wa kisiasa. Mtu akikupiga dongo kali, vumilia, na wewe mpige dongo kali, na yeye pia vumilie. Mwisho wa siku tunajenga Tanzania moja. Hii ni The Walking Bridge, Uchaguzi Unleashed episode ya 14. Langu jina ni Said Ramadhani. Tafadhali usiache kusubscribe, like na comment.
Asante sana.